Mtazamaji na mfuatiliaji wa Nitetee TV, leo ni siku nyingine nikiwa katika ofisi zetu za Nitetee hapa Mwanza. Nimetembelewa na mabinti ambao kwa kweli baada ya kuongea nao mimi kama mama nimesikia huzuni. Unapoambiwa tembea uone, kuna ya kutembea ukayaona, na hayo ni kama hili lililoko mbele ya ofisi yangu siku ya leo na hawa mabinti ambao wamenitembelea. Hivi punde nitakuunganisha nao, utawasikiliza historia ya maisha yao na mpaka wameweza kufika hapa, wametokea wapi, wamevuka mito mingapi mpaka kuweza kufika kwenye ofisi zetu za Nitetee hapa Mwanza.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Karibuni na poleni na huko kote mlikopita. Karibuni sana.
Asante, asante Da Flora. Mimi naitwa Masa Yohana, ni mtoto wa tatu kwenye familia yetu. Nimeanza kufanya kazi za ndani nilipotoka nyumbani. Nimefanya kazi, nimepita nyumba nyingi, nimenyanyasika. Mwisho wa siku nikaja nikafika kwenye nyumba ambayo ina afadhali, nimeishi kwa raha. Nimekaa pale. Mwisho wa siku nikaja nikapata katika kuwasiliana nikapata namba za wazazi wangu ambako kule walikuwa wanaishi.
Wewe wakati unafanya kazi za ndani, umeanza kufanya kazi za ndani ulikuwa na miaka mingapi?
Nilianza kufanya kazi za ndani nikiwa na miaka 10.
Na wakati unaanza kufanya kazi za ndani wazazi wako walikuwa wapi?
Walikuwa bado kuna kule nyumbani kuna sehemu inaitwa Buligi. Sasa baada ya kurudi kule nyumbani nikakuta walishaga hama, nikasikia wamehamia Mpanda.
Wewe wakati unaanza kufanya kazi za ndani ulikuwa unafanya kazi za ndani huku Mwanza?
Nilikuwa Mwanza.
Na wazazi wako uliwaacha wapi?
Niliwaacha Buligi.
Buligi ni mkoa gani?
Wa Geita.
Geita. Na kutoka kule kuja huku Mwanza ulikujaje?
Yaani katika kupita pita tu kwa watu, unafika hapo unanyanyasika, unaenda tena pengine. Mwisho wa siku nilipokutana na mama mkubwa akaniambia kuna mtu anayetafuta msichana wa kazi, nikawa nimepelekwa Musoma. Nimekaa pale Musoma nikakutana na dada mmoja ambaye kwao ni huku Mwanza, ndo akawa amenichukua akanileta pale kwao, nikaishi pale, akawa amenisaidia hivyo hivyo, nikawa naishi. Mwisho wa siku nimekuja kupata namba za wazazi, ndo nikaambiwa wazazi wako wapo sehemu fulani. Nikawa nimeanza kuwasiliana nao hivyo hivyo, nikawa nimefanyaje, nimeenda nikafika kule Mpanda.
Ni wapi sasa walipokuwa? Mpanda.
Baada ya kuhamia kule.
Kwa hiyo ukapanda gari kutoka huku Mwanza ukaenda Mpanda
Nikalipiwa nauli pale nilipokuwa naishi, hapo ninapoishi hadi sasa.
na wakakulipia nauli.
Wakanilipia nauli nikaenda, nikafika kule, nikawa nimekutana na wazazi wangu. Wakati nafika nikamkuta baba na madeni. Yale madeni ikabidi nifanyeje, niolewe ili nimuokoe mama na wadogo zangu. Nikawa nimeolewa. Baada ya kuolewa nikawa nimenyanyasika hivyo hivyo.
Uliolewa, wakati unaolewa ulikuwa na miaka mingapi?
16.
16. Na huyo mwanaume aliyekuwa yeye alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 20.
Eh?
20.
Uliozeshwa kwa mahari ya shilingi ngapi?
900,000.
Na baba alikuwa na madeni ya nini?
Alinunuaga ng'ombe, zile ng'ombe zilikuwa za wizi, hakuwa anajua. Kwa baada ya hapo, baada ya kuzipata wale wakasema kwamba baba ndo amezichukua, lakini akasema ameuziwa, ila aliyemuuzia alikuwa ni mchunga ng'ombe, ndo akawa amezinunua. Ndo baada ya kuzichukua zile ng'ombe ikabidi baba wakasema wauze pale anapoishi. Baba naye alikuwa hana pa kwenda na mama na wadogo zangu wawili. Kwa hiyo ikabidi niolewe ili nimuokoe mama na wadogo zangu. Kwa baba akawa ameachwa na ile nyumba ikawa imeachwa.
Baba alikuwa amekamatwa akawekwa ndani.
Hapana kuwekwa, ndo walikuwa wanataka si wamfunge baada ya kukosa zile hela.
Ehe, alafu ulivyoolewa?
Ndo wakawa wamechukua zile hela na ng'ombe wakazichukua.
Nikakaa hapa nilipokuwa nimeolewa, ndo hivyo nikanyanyasika hivyo hivyo. Mwisho wa siku nikaja nikatoroka, nikamwacha mdogo wangu akiwa ameolewa.
Ulitoroka kule kwa yule mume?
Nikatoroka, ila nikaongea tu na mama, baba hakujua. Nikamwambia mama mimi naenda, akawa ameniruhusu.
Wakati unatoroka kule ulikuwa hujapata ujauzito?
Hapana.
Wakati wewe unatoroka kule kwa mume na mdogo wako naye alikuwa ameshaolewa tayari?
Ndio, nilimwacha ameolewa kwa sababu alinitangulia kuolewa. Yeye aliolewa akiwa na miaka 11 na alikuwa darasa la 4.
Maskini, pole. Na huyo aliyemuoa mdogo wako, yeye alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 25.
Na mdogo wako alitolewa mahari?
Ndio.
Ya shilingi ngapi?
800,000.
Na hiyo hela ilivyotolewa ikaenda wapi?
Baba alimaliza tu hivyo kunywa pombe.
Poleni. Alafu kilichoendelea?
Basi mimi nikawa nimerudi kule, nikawa nimewasiliana nao, nilikuwa na namba zao, wakawa wamenitumia nauli, nikamwambia mimi nataka nirudi, wakawa wamenitumia nauli, nikarudi. Baada ya kufika pale nikawaelezea kama ilivyo, nimekaa pale, nikapita kama miezi kadhaa hivi, nikaja nikapigiwa simu mamangu kafariki.
Pole.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Hebu tuambie majina yako na wewe una miaka mingapi?
Naitwa Jetruda Yohana, sasa na miaka 15.
Uliolewa ukiwa na miaka mingapi?
Nimeolewa nikiwa na miaka 11.
Na wakati unaolewa ulikuwa unasoma?
Ndio, nilikuwa nasoma darasa la 4.
Na ilikuwaje wewe ukakubali kuolewa mwanangu?
Mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimeenda kuloa samaki. Baba alikuwa yupo, alikuwa ameenda kilabuni, alirudi usiku akaja na pesa. Ale mama akamuuliza hizi pesa za nini? Akasema ni mali za nini? Akasema anaenda kuolewa. Ndio kesho asubuhi wakanijia kwamba eti nikaolewe. Nikaanza kulia na mama akaanza kulia, akaanza kunitupia nguo zangu niende nikaolewe. Mwanaume nilikuwa simjui, nilienda kumjulia huko huko.
Ulivyofika ukakutana na yule mwanaume uliona nini?
Nilipoenda kule nikaanza kunyanyasika sana, alikuwa ananitesa sana. Niliolewa bado nikiwa mdogo. Walikuwa wananilazimisha tu, mwanaume alikuwa mkubwa.
Mwanaume alikuwa na miaka mingapi?
25.
Pole. Ni mateso gani ambayo ulikuwa ukiyapata kule kwenye ile ndoa yako?
Nilikuwa napata mateso tu makubwa, maana mwanaume alikuwa mkubwa.
Kule ulivyoenda wale wakwe zako walikupokeaje?
Walinipokea tu nikafika pale siku hiyo nilifika nikakaa ndani, kesho yake wakaanza kunipelekesha makazi, kwenda shambani, kupika, kuchota maji, kila kazi ni zangu.
Na walikuwa wanaishije na wewe?
Nilikuwa nakaa tu, alikuwa ananinyanyasa, mama mwenyewe alikuwa hakai hapo, nilikuwa nakaa tu kwa shida, ananichapa kama mtoto mdogo.
Wanakuchapa kama mtoto mdogo? Na wakati huo wewe shule uliacha kabisa? Ehe, mume alikuwa anakaa wapi?
Alikuwa anakaa tu kwa Mpanda.
Mpanda. Lakini sio nyumbani. Alikuwa anakaa sehemu gani yeye?
Hata nilikuwa sijui, alienda tu, alienda akaniacha, akaenda sijui hata tukaacha kusikia penye alipo mpaka miezi 4. Alienda sijui kuchimba dhahabu, hata sikujua alikoenda.
Alivyo wakati huo anaenda ulikuwa bado hujapata mimba.
Ndo akarudi nikapata mimba, akaenda tena mpaka nikajifungua. Nimejifungua hata hajarudi, ndo akarudi. Mamangu alipofariki, aliposikia msiba ndo akarudi.
Alivyorudi alikuta umeshajifungua? Ehe, alafu ikawaje?
Sababu mamangu alipoanza kuumwa nilipata matatizo makubwa sana mpaka mamangu akaanza kuumwa. Alipoanza kuumwa mamangu nilikuwa namwambia niende nikamwone mamangu anaumwa. Alikuwa ananikataza anasema kwamba kungekuwa kuna matatizo makubwa sana angekuja kukuletea taarifa. Ndio wakawa wananikataza kwenda kumwona mgonjwa. Ndio mamangu akaleta taarifa amefariki, hata sikumuona kwenye alikuwa anaugua.
Pole. Wakati una mimba, umebeba mimba, kwa sababu ulibeba mimba ukiwa mdogo sana, haikukusumbua?
Ilinisumbua sana maana nilikuwa siwezi hata kutembea, hata kufanya kazi nilikuwa siwezi, lakini alikuwa ananilazimisha tu kufanya kazi kwa haraka. Na mamangu hapa akaanza na kuumwa.
Pole. Baadaye ulivyoenda kujifungua ilikuwaje?
Nilipata matatizo makubwa nikachanika, wakanishona na mpaka imeniletea shida mpaka saa hii.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujakuwa sawa. Pole sana. Kuna watu ambao wana huruma sana na watoto wadogo ambao wamepitia kwenye changamoto kubwa kama hizi za kwenu. Unatamani wawasaidie nini?
Mimi nilikuwa naomba tusaidie tu hata yani tupate hata pa kuanzia tu. Kwa sababu ametupa Mungu katupa mikono na miguu, kwa hiyo vingine vyote tutaweza hata kujisaidia sisi, ila tupate tu pa kuanzia.
Pa kuanzia shida ni nini kubwa?
Anisaidie tupate yani hata hela ya mtaji, tutalala hata chini, tutaweza tutauza hata mboga za majani ili tupate tu pa kuishi mimi na mdogo wangu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Mtazamaji unayeendelea kufuatilia Nitetee TV, ni ukweli tunaambiwa tutembee tujionee. Mimi ni mzazi ambaye nimewahi kuingia leba na pia nina mtoto wa miaka 14. Lakini ukiniambia mtoto wangu anaweza akaolewa kwa ule umri alionao, kwa kweli haingii akilini hata kidogo. Lakini kibaya zaidi, binti huyu alikuwa hata hajakuwa. Nikisema hajakuwa, alikuwa hajaanza hata kuona siku za hedhi zake. Lakini ameolewa, ameachwa, elimu imekatizwa katikati. Mbali na hilo, Mungu amemsimamia. Mtoto wa miaka 11 jamani, anawezaje kubeba ujauzito? Kwa sababu tumemziba uso, lakini mngeangalia uso wa huyu binti, bado ni mtoto mdogo sana. Ni mtoto ambaye anatakiwa kuwa darasani, lakini leo ananyonyesha. Kwa nini dunia imeharibika hivi? Wazazi tunaelekea wapi? Hebu naomba tubadilike. Mimi sina kikubwa ambacho naweza nikaongea kwa sababu ukweli nimeumia sana. Watoto hao wamekimbia kimbia mno. Wana historia ngumu ngumu, wamenihadithia kabla sijaanza kuwarekodi. Kuna vitu vikubwa vikubwa wamefanyiwa ambavyo havifai hata kuonyesha mbele yenu hapa. Watoto hawa kwa sasa wako mikononi mwetu, wako mikononi mwako. Naomba tuwasaidie. Wanasema wana mikono, wana miguu, watakimbia kimbia waweze kuendesha maisha yao. Lakini nina imani huko Mpanda, ni kijiji gani? Huko Mpanda, kijiji cha Kabatini, kuna watu ambao wanaijua jamii, kuna maafisa jamii, kuna watu wa maendeleo, kuna watu madawati ya jinsia. Yaani hata sielewi niongee nini. Nina imani mnaona. Huyu binti mkubwa aliozeshwa akiwa na miaka 15. Lakini yeye alitoroka. Huyu mdogo wake ameolewa akiwa na miaka 11. Na yeye amezaa. Na wanamtaka mtoto au mali. Nini kifanyike? Ninaomba dawati la jinsia huko Mpanda. Kijiji kinaitwa Kabatini. Familia hii ni ya watoto ambao wamepoteza mama yao kutokana na matatizo ya kifamilia. Na leo wako hapa Mwanza, hawana pa kwenda.
Hawana pa kushika. Na huyu mtoto ambaye ni mdogo mwenye miaka sasa hivi 15 anatakiwa arudi kwa mume wake. Baba yenu anaitwa nani? Baba yao mzazi anaitwa Yohana. Baba mkwe mwenye mume aliyeoa binti wa miaka 11 anaitwa nani? Magalago. Na waomba tuungane kupigania hili. Huyu ni binti mdogo wa kike, nina imani tuko pamoja. Kuna namba unaziona za simu kwenye runinga yako na kuomba utupigie. Tuangalie ni jinsi gani tunasaidiana ili mabinti hawa waweze kusaidika, waweze kutoka kwenye changamoto hii kubwa walionayo. Huyu ni mtoto mdogo, lakini na yeye pia ana mtoto. Ni mtoto anayehitajika kuwa darasani na yeye analea mtoto. Nini kifanyike? Hii ni serikali ya rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Na serikali yake sio ya kuchezea hivi tunavyoichezea. Ninaomba jamani, wenye tabia kama hizi fichueni, msifiche, kwa sababu tunavyoendelea kuficha haya maovu ndivyo tunavyoendelea kuleta maafa mengine makubwa. Leo watoto hawa wanalia kama nini, wanasema mama yao amefariki kutokana na wao kuozeshwa wakiwa wadogo. Endelea kutufuatilia ili uweze kujua watoto hawa wamesaidika.